Ya Global Network for Religions for Children. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, jana ilikuwa siku ya amani duniani na Tanzania tunataraji kuadhimisha kesho kwa maana kama nchi. Lakini tuanzie hapo kwamba mnatazamaje swala la amani? Ninyi ni vijana na nchi hii iko sasa kwenye uso wenu. Mnatazamaje hali ya amani? Tuanze na Martha.
Okay. Asante sana. Swala la amani naamini unauliza kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa nchi yetu hasa.
Yeah. Swala la amani kwa ujumla, kama ni wasisi wadau wa amani, tunaweza kusema bado tuna amani, kwa sababu unapotaka kutathmini kitu fulani lazima ubenchmark, upime. Kwa hiyo tukipima nchi zingine, kwa kweli tukasema tuna amani, japo kumekuwa kuna viashiria kadhaa ambavyo vinaelekea kwamba kuna uvunjifu wa amani, vitendo kadhaa ambavyo miaka ya nyuma, miaka 10 iliyopita, miaka 20 havikuwepo, lakini bado kwa ujumla tunaweza tukasema tuna amani.
Tuna amani.
Tunaweza kwenda maofisini, hapa tumekuja kuhojiwa, watoto wetu wanaenda shule, tunaendelea kuzungumza.
Na tunaendelea kuzungumza.
Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema tuna amani.
Fanuel.
Naam. Yes, kwa kiasi kikubwa tuna amani katika nchi yetu, tunaweza tukasema hivyo, ukilinganisha na nchi nyingine na mataifa mengine ambayo kwa sasa yanapitia aidha matatizo ya kivita, uhamiaji na masuala yote ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona vimbunga ambavyo vinawakuta wenzetu wa Marekani. Sasa hiyo yote kwa upana ukilinganisha na nchi yetu, tunaweza tukasema kwa kiasi kubwa tuna amani.
Kwa mifano ya baadhi ya nchi zingine ambazo hali si shwari sana, vijana ndio wamekuwa wakitumika kuharibu amani hiyo, kuharibu utulivu. Na ninyi kama vijana na mkiwa kwenye taasisi hizi ambazo zinazungumza lugha hii ya amani, na mnawaelezaje vijana juu ya hasa umuhimu wa kuhakikisha kwamba amani tuliyokuta kutoka kwa wazee wetu nasi tutakuja kuiacha kwa watoto wetu?
Yeah, kwa kweli wito wetu huwa tunawasisitiza sana vijana kuzingatia swala la amani kwa sababu kubwa moja, vijana in population wise ndio walio wengi kuliko kundi lingine. Zaidi ya 60% ya Watanzania ni vijana. Sasa imagine hao vijana wakiwa hawajitambui wakajiingiza kwenye vitendo vya uvunjifu wa amani, tutakuwa na nchi kweli? Tutakuwa na maendeleo kweli? Hatutakuwa nayo. Kwa hiyo wito wetu mkuu ni kwamba kila kijana popote alipo ajue yeye ni balozi mkubwa na ni wa kwanza wa amani, na aweze kuzingatia amani yake kuanzia ngazi ya familia, popote anapokuwa ahakikishe yeye kwanza ni balozi mzuri wa amani.
Wa amani. Fanuel.
Naam. Ni kweli katika nchi nyingi tumeona vijana wakiwa wamekuwa wakitumika ama wakijihusisha katika uvunjaji wa amani. Hata pia kwa hivi karibuni tumeona makundi ya kigaidi yametumia fursa ya hali ngumu ya kiuchumi katika kuwavuta vijana kujiunga katika hivyo vikundi. Tumeona vikundi kama Al-Shabaab vilikuwa vikifanya hivyo. Sasa pia ukiacha na hivyo pia issue za kiuchumi, pia kuna masuala ya ideology, yani mitazamo ya kisiasa, mitazamo ya kidini pia imekuwa ikitumika. Sasa sisi hapa kama wadau wa maendeleo, wadau wa amani, tumekuwa tukihamasisha vijana kuangalia fursa ambazo zipo katika mazingira ya kawaida kabisa nchi yetu, ili kuhakikisha kwamba wanatumia hizo fursa na kujiepusha kujiingiza katika mazingira ambayo yatahatarisha amani ya nchi yao, pia amani ya familia yao na ya kwao binafsi. Ndio.
Na wanapokeaje sasa ushauri huo wa fursa hizi?
Nafasi vijana wamekuwa wakibadilika kwa kweli. Ukiacha miaka mitatu nyuma ambavyo tulikuwa tukiona watu wakiwa wamekuwa wakilalamika masuala ya ajira na vitu vingine zaidi. Tumeona sasa hivi vijana wa Kitanzania haswa haswa wamekuwa wakitumia fursa ambazo zipo katika nchi yetu katika kujiendeleza kwa namna moja au nyingine, na wameweza kufanikiwa hivyo, japo changamoto bado ni kubwa, lakini kama taasisi za maendeleo na zinazotaka kuhamasisha masuala ya amani, tumekuwa tukiona sasa kuna mabadiliko makubwa. Ndio maana hata katika siku hii ya amani tumekuja kuhakikisha kwamba tumekuja kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaelezea kwa nguvu moja na sauti moja masuala ya amani nchini kwetu.
Vijana siku hizi unaona kwenye kilimo unawaona hawazuruzururi tu mjini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna linalowaingia akilini.
Ndio.
Haya, siku hii kwa maana ya kesho tunaiadhimishaje sasa sisi ninyi mkiwa wadau?
Sisi tumeona ni vizuri tujumuike kwa pamoja sehemu moja ambapo tutakutana pale Mwembe Yanga Temeke.
Temeke, eh? Okay.
Tutakutana pale na mgeni rasmi tunategemea atakuwa ni IGP Kamanda Sirro.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wadau mbalimbali na hasa wakiwemo vijana, tunashauri wajitokeze kwa wingi, na ndio maana hata tumeisogeza iwe siku ya Jumamosi ili kuipa nafasi kwa watu wengi kwa zaidi.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kupeleka kesho.
Yep, yes.
Okay. Na mmeandaa mambo gani hasa? Pengine kijana akisikia itamvuta.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Sasa nikisema mengi sana nitakuwa nimeharibu, lakini kwa ujumla na wasisitiza wajitokeze.
Umeharibu shughuli yenyewe.
Tutakuwa tuna vikundi mbalimbali vya sanaa, kwa sababu unapoongelea swala la amani huwezi kuiweka sanaa pembeni.
Pembeni.
Kwa hiyo kutakuwa kuna vikundi mbalimbali vya sanaa, tutakuwa tuna vijana mbalimbali waliopitia vitu mbalimbali wakafanikiwa, kwa sababu sometimes kijana anaweza akajiingiza kwenye uvunjifu wa amani ni ile kwa kutojitambua, kwa kutoelewa jukumu lake, lakini anapomuona kijana mwingine amemwelezea yeye njia zipi, magumu gani aliyapitia, lakini aliweza kusimama vizuri na ameweza kuendelea na maisha yake vizuri, inaweza kumtia mtu moyo pia akatoka sehemu alipo akafika sehemu fulani. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi sana, mafundisho mengi mno, kwa sababu maadhimisho ya kesho sio ya mtu mmoja, ni tuko na Umoja wa Mataifa na wadau mbalimbali wanaoshughulika masuala ya amani. Tumeungana wote kwa pamoja katika kuadhimisha kitaifa. Kwa hiyo tunahamasisha sana hasa vijana wajitokeze kwa wingi, hamna kiingilio. Tutaanza pale saa 2 kamili na tunategemea kumaliza saa 6 mchana, na tutaanza kwa matembezi ya amani ambayo yatafanyika pale kituo cha polisi cha kati cha Ng'ombe.
Mchana.
Kwa hiyo karibuni sana muweze kufika mapema, tuzingatie muda ili tuweze kumaliza kwa wakati, tuje tujifunze kwa pamoja mpaka Mwembe Yanga, ambako tukifika pale ndio ratiba mbalimbali zitakapoendelea.
Kwa mnaanzia cha ng'ombe mpaka Mwembe Yanga. Okay. Itaendelea. Wako vijana Fanuel, wanaweza kusema kujiungaunga kwenye taasisi za vijana hizi, unajua tena kijana damu inachemka, anaona naenda kupoteza muda. Unamweleza nini kijana juu ya yeye kuchukua muda wake na kuwamo kwenye taasisi kama zenu hizi? Anafaidika kwa namna yoyote?
Kwa kweli wanafaidika kwa kiasi kikubwa sana kwa vijana ambao wamejiunga katika programu za mashirika tofauti tofauti. Tumeona hata uwezo wao wa kujiendeleza binafsi. Nitajichukulia mfano kama mimi hapa.
Aha.
Nilijiunga katika taasisi ya GNRC.
Okay.
Ni kama nikijitolea tu na nikahamasisha vijana wenzangu kujiunga, na kwa sasa tuna wimbi la vijana wengi ambao wamejihusisha katika masuala ya ujasiriamali, na kesho pia Mwembe Yanga watakuwepo vijana.
Watakuwepo.
Kwa hiyo watashare hiyo experience yao na mambo mengine, lakini kimsingi hasa kauli mbiu ya mwaka huu kwenye masuala ya amani inasema pamoja katika kudumisha amani, heshima na utu kwa watu wote.
Okay.
Ukiangalia kauli mbiu hii inataka watu wote ikiwemo serikali, wadau mbalimbali tushirikiane kwa pamoja na vijana wakiwemo, ili kuhakikisha kwamba amani inakuwepo.
Kwa kuna faida.
Faida ni kubwa sana.
Martha, unazungumza na mabinti wenzako kuingia kwenye taasisi kama hizi au ndo zile kwamba anafikiria atakosa muda hata kwenda saluni sasa?
Ndio. Hapana, kwa kweli tunazungumza nao sana, na taasisi yetu kama Global Peace Foundation tuna program kabisa maalum ya mabinti na wamama, ndio kwanza tumeilaunch.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hiyo program tunaongea na mabinti mashuleni, majumbani, kwenye mitaa, kupitia serikali za mitaa.
Aha, mnafanya nini kwenye program?
Tunaenda kuwaelimisha juu ya kuweza kujithamini na kujitambua, kujua wewe kama binti jukumu lako ni nini Ambalo sio tu itakusaidia wewe kama wewe, lakini kwa jamii inayokuzunguka unatakiwa ufanye nini, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna mlipuko wa vitu vingi na changamoto hizi bahati mbaya zimekuwa zikiwaathiri zaidi mabinti. Kwa unakuta binti akimwona dada mwingine pale anaendesha gari zuri, yeye anaweza akapata yani kama msukumo mkubwa, kamaliza chuo leo naye anategemea leo tukaanza kazi, basi kesho na mimi niendeshe lile gari zuri kama vile.
Na yeye anapata hamu ya kuendesha gari,
Yes, sawa, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini tunajaribu kuongea nao. Vitu ambavyo tunazidi kuongea nao ni kuhusu mambo ya life skills pia, lakini pia tunaongea nao suala la volunteerism kama alivyoongea mwenzangu hapa Fanuel, kujitolea, kwa sababu ule utamaduni Tanzania umekuwa kidogo ni mgeni.
kujitolea kwenye shughuli mbalimbali,
Sasa hivi ndio tunaanza kuujenga. Taasisi mbalimbali tunashirikiana kuelimisha vijana juu ya umuhimu wa kujitolea, kwa sababu tatizo la ajira sio la Tanzania, ni la kidunia. Kila nchi inalia kuhusu swala la ajira. Sasa leo umemaliza shule, kesho nafasi zinatoka za kazi. Kila nafasi inayotangazwa asilimia kubwa inaandikwa experience.
uzoefu.
Anataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 2, 3, 5. Unaupata wapi bila kujitolea? Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha vijana kwamba waweze kujiingiza kwenye masuala ya kujitolea, umuhimu wa kujitolea, lakini pia tunawahamasisha vijana kuweza kuhakikisha kuhusu haki na usawa vinatendeka, kuhusu kuheshimu mwenzake, itikadi za wengine. Unaweza ukawa wewe labda unaabudu imani fulani, lakini lazima uheshimu imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunatoa hizo elimu kwa vijana na hasa kwa mabinti kama swali lako lilivyouliza, na pia kwa wamama waweze kujua majukumu yao. Sasa hivi hali imekuwa ni ngumu, mambo ni mengi, vitu ni vingi, unakuta wamama wanasahau hata majukumu yao. Lakini mwisho wa siku lazima ujue kama mama ni mama wa familia, basi lazima utenge muda wako kujua mtoto amefanya homework yake, je, pale nyumbani pamekuwa sawa, je, baba naye amekuwa sawa, sababu baba pia ni watoto wa kwanza wa familia. Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo ni majukumu ya sisi wa mama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakaa tunakumbushana kwamba nini jukumu la binti, nini jukumu la mama, basi tuhakikishe tunalikaa nalo vipi, jinsi gani binti anaweza kuwa balozi mzuri na akaweza kuhamisha kile alichokipata akapeleka kwa mwingine. Ndio mafunzo ambayo tunaendelea kushirikishana nao. Lakini pia mimi kama Martha huwa nina vipindi ambavyo navifanya Ijumaa kwenye ukurasa wa Twitter, sababu je, unapoongelea swala la vijana unaangalia utawapata wapi? Sababu vijana wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mitandao ya kijamii sio mibaya, ni mizuri, inategemea na unautumia vipi.
Ya kijamii.
Kwa hiyo nimekuwa nikijitolea nikitoa elimu ya bure siku za Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 12 jioni, nachagua mada mbalimbali naziongelea, sababu sasa hivi pia tuna kampeni yetu tunaita Vijana na Amani campaign, ambayo inahamasisha vijana kukaa pamoja, kujitambua, kuweza kuwa mstari wa mbele, kuwa mabalozi wazuri wa amani. Basi tunaangalia kwa wakati huu kitu gani kina trend, basi nakuwa nakiongelea, tunakuwa live pale wa vijana na tunahamasishana pamoja, tunachangia mada mbalimbali. Yote ni kuwasogeza karibu, pia waone vijana kwamba wanatambulika, tunawathamini michango nao na tuko nao karibu.
Yeah, Fanuel amegusia hapa Martha swala la mitandao ya kijamii.
Naam,
Hili nanyi mnalizungumzaje? Kwa sababu wako hasa waathiriwa wakubwa wa hili ni vijana.
ndio.
Matumizi yasiyo sahihi ya mitandao hii ya kijamii. Mnazungumza nanyi huko kwenye shughuli zenu?
Ndio, sisi kama Global Network of Regions for Children tumejikita sasa katika kutoa elimu ya uongozi na kujitambua na ujasiriamali pamoja. Kupitia mradi wetu wa Leadership Mentoring Program, tumekuwa tukihamasisha sana sana vijana waweze kujitambua na kujimarket wenyewe, na tumeona sasa hivi duniani kote teknolojia imekuwa ikirahisisha sana mawasiliano na kujenga. Hata tumeona sasa hivi biashara nyingi zipo katika mitandao sasa hivi, especially watu wa Instagram na kwingineko kwingine.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo tunahamasisha vijana wajitambue, waweze kutumia hiyo platform, maana ni fursa kwao. Lakini ukiachia na hapo pia tumekuwa tukiendeleza kuwahimiza katika uzoefu wa kibiashara, jinsi gani unaweza ukatumia hizo platform katika kupeleka biashara, bidhaa yako mbele zaidi, na tumeona mwitikio umekuwa ni mzuri zaidi kwa watu wa vijana tuliowafikia zaidi ya 500.
Okay.
Wamekuwa wakitumia vizuri mitandao ya kijamii kwa sasa. Nadhani Kwa sasa hivi hiyo ulimbukeni ambao ulikuwepo mara kwanza unaanza kupotea sasa, na watu wanaanza kuidentify zile fursa ambazo zipo katika kupeleka bidhaa zao ama kujimarket huduma zao wanazofanya.
Asante sana. Na mtazamaji, tunachozungumza hapa ni maadhimisho ya siku ya amani duniani ambayo kwa ratiba kimataifa imeadhimishwa jana, lakini kwa hapa Tanzania inaadhimishwa Jumamosi ya kesho, na ni katika viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke, Dar es Salaam. Na ninao hapa Martha Ng'ambi, yeye ni mkurugenzi wa asasi ya Global Peace Foundation, pamoja naye ni Fanuel Joseph kutoka asasi ya Global Network of Religions for Children, tukizungumzia kuhusu siku hiyo. Muda unanitupa mkono sana sana, kwa dakika moja, Martha, unamweleza nini mtazamaji anayekutazama sasa, hasa ukiunganisha juu ya siku ya kesho?
Asante sana. Mtazamaji unayenitazama sasa hivi, ninakuhamasisha kesho usikose. Ni siku ya muhimu sana. Swala la amani linanihusu mimi, lakini pia linakuhusu wewe, sababu kumekuwa kuna ile taswira fulani, kasumba fulani ya kuona kwamba masuala ya amani ni ya masuala ya Umoja wa Mataifa, ni masuala ya serikali, ni masuala ya shirika fulani ama taasisi fulani. Kwa hiyo hiyo sio sahihi. Swala la amani linakuhusu wewe, linanihusu mimi, sababu bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo, bila amani hatuwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo wito wangu kwako ni kwamba kesho usikose, na hasa yule kijana ambaye ananisikiliza saa hii, usikose kuja kesho, hamna kiingilio chochote. Mwembe Yanga, karibu tukutane sote, tujumuike pamoja, tusherekee sikukuu muhimu ambayo ni tunasherekea kidunia, lakini pia tuweze kupata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu kutakuwa kuna wadau mbalimbali. Imeandaliwa na muungano wa taasisi mbalimbali za vijana na zinazoshughulika na amani, ambapo ikiwepo pia na shirika la Umoja wa Mataifa yenyewe.